For myself, I think huu ndio mwisho wa Kizibo kwa sababu huyu aliyekuja kama pacha wa mama mchungaji binafsi nafikiri ni Kizibo, eh? Right? Sijui mwenzangu unathink kwamba ni nani? Nataka kuniambia kwamba Kichupa au Kisoda ndio amekuja kwa namna kama hii ili aweze kumsihi Baba Karobo na Mdoli aweze kusali? This is not perfect. Nafikiri huyu ni Kizibo. Lakini Karobo yuko wapi? Miongoni mwa kitu ambacho mashabiki mmeniuliza ni kuhusu Karobo, na nipo na update nitawajibu, lakini pia tuta move on kwenye analysis. Make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Now let's go. Cha kwanza naomba niwajibu kwamba mashabiki kadhaa wameniuliza Karobo yuko wapi Timothy, mbona tumuone kwenye series ya Binti Yangu? Ukweli ni kwamba Karobo hamtamuona tena kwenye series ya Binti Yangu akiwa anaigiza mpaka pale ambapo ataombwa ama atapewa kipande cha kuja kuigiza kutoka kwa Baba Karobo. Yaani kwa sasa Karobo anaigiza series ya Nisamehe Mama inayopatikana kwenye akaunti ya Rahasa, right? Kwa hiyo ni kama amenunuliwa kwa muda, akihitajika kwenye series ya Binti Yangu basi atarudi, na asipohitajika basi ataonekana kule kwenye series ya Nisamehe Mama. Nafikiri mashabiki nimewajibu, right? So tusonge mbele. Binafsi katika kufikiri na kuangalia namna ambavyo hapa ndani kuna namna ambayo mchungaji hapa mwishoni ameonekana kama akitabasamu baada ya kumuona huyu mama mchungaji ambaye ni kama anafanana na mke wake. Baba Karobo ameshangaa kwa nini? Inaweza kuwa ni surprise kwamba mama mchungaji, lakini sio, kwa sababu hata Mdoli pia yawezekana akawa halifahamu hili. Yaani sidhani kama dada yake na Mdoli wako pacha, yani mama mchungaji wako pacha na mwenzake. Na kitu ambacho kinapelekea kunishangaza zaidi ni kwa namna ambavyo mchungaji ametabasamu. Kwa nini ametabasamu? Inaonekana anafahamu kwamba kuna namna ambayo inasonga humu ndani, na sio hapo tu mwishoni, bali hapa nyuma kidogo tulimwona mchungaji akiwa katika hali ya kutahamaki kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Kwa maana hiyo tuondoe clarification kwamba huyu mchungaji aliyevaa kinjunga yupo kwenye kocha amekaa na mke wake, hawa ni watu fake. Yani huyu si mchungaji na mke wake, ila hawa ambao wameingia hapa mwishoni ndio wachungaji original. Yani amini ndiye mchungaji na mke wake original. Japo kuna faida ya kile ambacho kimezungumzwa na wachungaji ama mchungaji fake. Ni kipi? Still wait, hapo mbele nitakwambia ni kitu gani. Ingawa dhumuni la mchungaji feki pamoja na mke wake la kutaka kuondoka na Mdoli hapa ndani ili waweze kutimiza adhma ya kufunga ndoa kwa haraka haraka, yani kwa lazima, maana yake anataka mchukue ili ukamfanyie ubaya. Na huyu ni nani kama sio Kizibo? Ni Kizibo, na amekuja hapa, lengo lake kubwa lilikuwa ni nini? I think ni kuharibu mahusiano ya Baba Karobo na Mdoli kwa kuweza kuwajuza baadhi ya update ambazo sio sahihi. Sasa hii inaonyesha umashaka mkubwa kwa upande wa Baba Karobo, kwa sababu for this time atashindwa kuelewa kwamba inawezekana basi hata hawa wakina mchungaji, kwa maana ya kwamba yale maombi ambayo alishawahi kufanyika hapo mwanzo labda ni feki, huenda Kizibo ndiye alikuwa amepanga, lakini yani kuna vitu vinamchanganya Baba Karobo, and najua hapa ndani kuna maombi mazito ambayo yataendelea, na katika maombi haya tukapata majibu kwamba huyu ni nani aliyekuja hapa. Kama ni pacha basi tutafahamu, lakini mimi mashaka yangu kwamba huyu ni Kizibo. Je, wewe umefikiri kwamba huyu ni nani? Lakini niwageukie wanandoa hivi. Kwa mfano mwanaume na mwanamke wakawa wanaishi ndani, wakapeana mimba kama Baba Karobo na Mdoli, halafu hawajafunga ndoa au kubariki because wana mtoto, kwa hiyo kwa tumbo wanapaswa wabariki ndoa. Sasa ni sahihi kwenda kanisani kubariki ndoa ingawa umeshajifungua, au walipaswa kwenda mapema kabla haya mambo? Kuna kitu nataka tujifunze. Thus nimeuliza hili swali kwa sababu mataifa mpo wengi ambao mnafuatilia analysis kutoka Kibox Media. So unaweza ukaniambia kulingana na nchi yako, tamaduni, mila, desturi za ukoo, maybe kabila, hili jambo huwa linakuwaje? Kwa sababu kuna baadhi ya makabila wao hawana ndoa kama hizi. Inabidi kwanza umfahamu mwenza ndipo muweze kuoana. Vitu kama hivyo vipo, right? So hebu niambieni kwa upande wenu nyie mnaonaje? Kwa sababu hili swala kama limekaa kidini, je, kijamii lina impact gani? Tuja kwenye concept ya pili, sijajua na sijapata mwafaka kama Kizibo kama ni huyu ambaye amekuja hapa ameponaje baada ya kudungwa kimbora na Kichupa au Kisoda, na kuna hatari kubwa yawezekana Kisoda au Kichupa akaingia kwenye vita ambayo kuipigana mpaka kujinasua ni ngumu. Kama ameweza kujiponyesha maumivu ambayo yamedungwa na kichupa au kisoda, basi ana uwezo wa kumfanya kitu kibaya zaidi kuweza kutokea. Na tukumbuke kauli ya Mdoli, alisema adui akiondoka anaporudi huwa anakuja na njia nyingine nyingi. Sasa yawezekana njia hii mama mchungaji ikamkimbiza Kizibo for the second round, lakini atakapokuja tena lazima atatafuta namna. Yawezekana akaja kama dada wa kazi sometimes akajibadilisha hivyo ili aweze kuleta tafrani hapa ndani, lakini tunashukuru Mungu ni kwamba hapaswi kufanikiwa, na kwa sababu mchungaji amekuja muda rasmi, basi yawezekana kupitia maombi yatakayofanyika hapa na Mdoli atakaposhuhudia kwamba mama mchungaji aliyekuja ni kopi ya Kizibo, basi anaweza akaamini kwamba mume wangu Baba Karobo, huu ndio muda rasmi wa mimi na wewe kuanza kusali ili kumkaribisha Mungu katika maisha yetu. Au nyinyi mnasemaje? Right? Mbali na hilo, nipo na swali kidogo, yawezekana likawa na majibu tofauti tofauti kulingana na mtazamo ambavyo nitakuuliza. Tumemwona ambavyo Nasra amelalamika mimba kuweza kuharibika kwa sababu ya kipigo cha muda mfupi ambacho kimemtokea. Fashion kampiga na hatimaye amejigonga kwenye meza, mimba imeweza kuharibika. Sawa, ni tukio la kushangaza linaloumiza, ila nina wazo ama nina swali. Ni nani mwenye kosa? Fashion anayemtesa mke wake kila siku, ama ni Nasra ambaye hakumwambia Fashion kwamba nina ujauzito wako kiasi cha kwamba yawezekana angempiga kwa kuangalia kwamba nisije nikadhuru kiumbe changu ambacho kipo ndani ya mwili wa huyu ndani ya mwili wa huyu mwanamke? Hilo swali ni msingi, na ukinijibu huenda ukajifunza kitu, kwa sababu nashindwa kumpatia lawama Fashion kwa sababu hata Nasra pia ana makosa. Kwa nini hakusema? Ingawa Remi alimshauri aseme, lakini akasema hapana, mimi kulingana na ABCD siwezi kusema kwa sasa. Je, itakuwaje? Na unadhani kwamba kuharibika kwa mimba ya Nasra ndiko kutamfanya Fashion ampende sana? Hii ni ngumu sana. Nakumbuka Salome akiwa na mume wake anawaza, je, nibebe ujauzito niwe mama ama nianze kuvuta zile hisia ama nitakosa hisia za kumpenda Fashion? Unajua kuna namna ni kama vile hahitaji ila anataka. Sasa ninachokiona mimi ni kibaya zaidi kwa upande wa Fashion, kwa sababu kama atamfukuza Nasra na kumwambia aondoke hapa nyumbani, halafu Salome akanasa mimba ya mume wake, maana yake Fashion hatakuwa na chake na atakuja kujilaumu sana kwamba ningejuaga nisingeyafanya yote yale. Lakini kwa nini amtese mke wake? Alishindwa hata kumthamini kwa theluthi moja. Hii ni mbaya. Ila Nasra kwa nini asingemwambia mume wake mimi tokea muda mrefu kwamba bana, mimi na ujauzito wako, inawezekana leo tusingemtupia lawama Nasra, si ndio? Najua wengi mnamlaumu, lakini ukinijibu swali huenda tukapata majibu yaliyo sawa, tukapata equalization. So katika hii concept tunajifunza mambo mangapi? I think lipo moja kama sio mawili, kwa sababu kuna haja ya kutoa taarifa mapema, usisubiri jambo likutokee ndipo uanze kujutia. Nasra hajatoa taarifa mapema kwamba ni mjamzito, mwisho wa siku imeharibiwa mimba kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe. Mimi namlaumu sana. Lakini pia Fashion kama hamuhitaji huyu mwanamke, kwa nini anazuia kumpatia talaka? Ingawa mwanamke ameomba nipe talaka niondoke, anasema una kipi cha kunilipa? Kwani haya mambo yote ambayo Nasra anafanyiwa, Fashion yeye ana kipi cha kuweza kumlipa kama akiamua kuondoka na kupotelea pote huko? Sio kama napata kitu eh? Mimi nafikiri kuna namna ambayo kuna wanaume kama hawa na kuna wanawake pia kama hawa. Hebu leo mzungumze ili tujue kipi ni kipi. Sio kila siku tunakaa peke yetu kuweza kudiscuss. Kumbe kuna watu wanapitia mazito, wanashindwa kuzungumza. Sema, hey, sometimes unaweza ukacomment ukasaidiwa. Hizo comment ambazo una comment hapo sio kwamba hazionekani. Mimi naziona, nazisoma na najifunza. So sometimes nazitumia kuleta update. Kwa hiyo just be open, andika comment ili tuweze kujifunza katika umoja ambao upo sawa. Tukienda kwenye concept ya tatu, Baba Karobo kwa sasa anaamini kwamba Kichupa au Kisoda ni binti mzuri asiyekuwa na shida, si ndio? Baada ya kutokewa na tatizo na Kisoda au Kichupa ameweza kumsaidia. Na nilishindwa kujua kwamba mashabiki, niwauliza kwenye analysis iliyopita, jamani, hivi mnadhani Joan atapatikana kwa namna gani? Nikasema labda mtachekecha akili mtajua kwamba ni Kichupa au Kisoda, lakini mwisho wa siku watu mkatoa maoni mazuri mengine, lakini ili mkalisahau. So sometimes huwa nawauliza ili nijue nyinyi wenzangu huwa mna think what au sabana. Yes. So sasa kitu ambacho mimi nimefikiri hapa ni kwamba Kama Baba Karobo kwa sasa anamwamini sana kichupa au kisoda katika mambo yote, uwezekano wa kumwamini Mungu kwa asilimia kubwa ni mdogo, kwa sababu anaamini kwamba hata angemwomba Mungu asingemsaidia Joan kuwa katika hilo eneo salama, right? Lakini kulikuwa kuna haja kumtanguliza Mungu kwa sababu hata uzima alionao Joan Mungu ndiye amempea, au nadanganya? Eh, ni kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingine nafikiri vinaibuka kulingana na mafunzo ambayo series inahitaji kutupatia na hatuna budi kuyapokea kwa sababu ni ya msingi sana. Kuna familia kama hizi zinapitia mambo kama haya, kwa hiyo wanatukumbusha namna ambavyo zinapitia kipindi kigumu na ni wapi wanapaswa kukimbilia. Mimi nafikiri kwa leo uchambuzi umefikia hapa. Ni kuache wewe katika upande wako wa comments uweze kuniambia, maana nimekutana na maoni kwamba wanasema, "Oh, Timothy, mwambie Baba Karobo aweze kuimaliza hii series." Ni kweli, lakini nakumbuka nilitoa uchambuzi fulani au update kwenye wiki kama mbili tatu zimepita, nikasema mashabiki wanahitaji uwepo wa Mungu uweze kuonekana kwenye series ya Binti Yangu, right? Na nikatoa fakti muhimu sana, sijui kama mlifuatilia. Nikasema Mungu tu akishaonekana kwenye series, manake uchawi unakoma, na uchawi ukikoma series lazima iishe. Kwa hiyo katika kuisha haiwezi kaisha hapo hapo from nowhere. Kuna baadhi ya vitu lazima na vyenyewe viishe kwa pamoja. Kwa hiyo matukio ambayo yana dots yote lazima yaishi, ndipo tuweze kuanza msimu mwingine wa series mpya. And I think update kuhusu series mpya nimeshaitoa kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kibox Media. Kama hujapata kutembelea huko, basi karibu, as nimeshakuwekea link kwenye about hapo zipo, unaweza ukafollow account yetu ya Kibox Media Facebook na ukapewa taarifa zote ambazo zinahusiana na masuala ya movie. See you until the next time. Make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Ciao.